Najua kwamba kuna watu wengi sana pia ambao huenda wapo kwenye ajira sasa hivi au wanatarajia kuingia kwenye ajira na siku moja wangependa kuja kujiajiri wenyewe, kufanya shughuli zao wenyewe. Mara nyingi mawazo kama haya huwa yanatokea. Sasa nini cha kufanya unapokuwa kwenye ajira? Nakumbuka wakati nimeanza kazi ajira kwa mara ya kwanza kabisa, wakati nimemaliza tu chuo, nilianza na station inaitwa Kiss FM for the Days Best Music. Kiss FM Tanzania, station ambayo ni station mama na Radio Free Africa ambayo iko chini ya Sahara Media, Sahara Group, iko Mwanza. Kwa miaka mitatu tu ya mwanzo nilianza kutamani kama kujiajiri, kufanya nje ya kuajiriwa, lakini kazi za media. Lakini kukawa kuna mawazo mengi sana kwamba itakuwaje ikifika mwisho wa mwezi hamna kipato, itakuwaje? Yani mawazo yakawa mengi sana, umeona. Sasa na share tu hili kwa sababu mwanzo wa safari nilifikiria sana hivyo. Hiyo ilikuwa ni kabla sijajiajiri, sawa sawa. Najua kwamba kuna watu wengi sana pia ambao huenda wapo kwenye ajira sasa hivi au wanatarajia kuingia kwenye ajira na siku moja wangependa kuja kujiajiri wenyewe, kufanya shughuli zao wenyewe. Mara nyingi mawazo kama haya huwa yanatokea. Sasa nini cha kufanya unapokuwa kwenye ajira? Kuwa kwenye ajira sio vibaya, kwa sababu ni lazima upate sehemu pa kuanzia, sawa sawa. Na hata kama utafanya ajira, basi kuna mambo mengine kadhaa unatakiwa uyafanye. Lakini tatizo ni kwamba shule zetu hatufundishwi vitu kama hivi. Sisi hatuna kabisa utaratibu wa kuwafundisha watu about wealth. Hatufundishwi kwa mashuleni kuwa labda mtu kufundishwa tu kuwa tajiri, labda kufundishwa jinsi gani ya kuweza kukaa vizuri kiuchumi. Hatufundishwi. Tunafundishwa ukimaliza shule upate vyeti vizuri, uajiriwe somewhere, haya uende hivyo. Sasa dunia imebadilika sasa hivi, ajira zenyewe hata hakuna, kwa hiyo mambo ni vuluru vuluru, sawa sawa. Kwa hiyo kuna mambo makuu muhimu sana matatu naona kila mtu aliye kwenye ajira anahitaji kuyafanya au kuyatazama kwa karibu kabisa ili kuweza kujitengenezea ule mustakabali kwamba labda nategemea kujiajiri hivi karibuni. Then hata kama bado hauna hizo fikra za kujiajiri, hebu yatazama haya mambo matatu kwa karibu sana, na ningependa fuatilia kwa makini, then utaniambia kitu gani ambacho wewe umejifunza kwenye mambo haya, sawa sawa. Unapokuwa kwenye ajira, mara nyingi huwa kuna hisia moja ambayo hii hisia mara nyingi huwa inawafelisha watu wengi sana, ya kuamini kwamba hata fedha ikiisha mwisho wa mwezi itaingia. Yani kuna ule uhakika fulani huwa unatupa hope kubwa sana kwamba vyovyote itakavyokuwa, yani piga huwa, yani kuna pesa itaingia mwisho wa mwezi. Ni jambo zuri, sawa sawa. Lakini kwambie, kama utakuwa hauna side income, hauna kitu kingine ambacho kinatengeneza kipato cha pili, yani unategemea kipato kimoja ambacho ni mshahara kutoka kwenye ajira yako unayofanya, tegemea kabisa zipo siku nyingi utakwama, utakwama tena utakwama tu, yani vizuri tu kama hautajiingiza kwenye masuala ya ujasiriamali au kufikiria kupata kitu chenye kipato kingine. Sasa mambo matatu ambayo naenda kujadili leo hii ambayo ni muhimu sana kila mtu ayazingatie. Jambo la kwanza, dhibiti matumizi ya pesa. Moja ya matatizo makubwa yanayokumba watu wengi walioajiriwa ni kwamba wanashindwa kudhibiti matumizi yao ya fedha. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaona kwamba ndio ile imani nilozungumza kwamba vyovyote itakavyokuwa pesa itakuja tu, kwa hiyo anaweza akaspend. Yani kwa mfano salary ikitoka leo, anaweza akaingia Mlimani City pale kwa waliodaa aka shop vitu, yani vingine sio vya muhimu, lakini watu wanavinunua kwa sababu wana hela mfukoni. Na hii imetokea mara nyingi sana. Mtu anatembea anaona tu kitu, kwani shilingi ngapi hii? Buku mbili. Buku mbili tu na 50,000 hapa, kitu gani buku mbili mtu ananunua? Hapana, nunua kitu ambacho unakihitaji. Go for what's important. Don't just buy just because you got some money in your pocket. Usinunue tu kitu kwa sababu una pesa kwa mfuko. Nunua kitu ambacho ni muhimu, sawa sawa. Kwa hiyo, kwa maana hiyo watu wao wanashindwa kuanzisha miradi ya msingi na hivyo kupelekea watu wao kuwa na matumizi mengi sana ya pesa. Mradi utaanza saa ngapi wakati pesa ikija na yote inatiririka kwenye matumizi, tena matumizi mengine mengi ambayo hayana maana. Hivyo ili uweze kuanzisha mradi wako ukiwa umeajiriwa, hakikisha unadhibiti kiwango cha matumizi ya pesa vizuri kabisa katika mshahara unaopata. Na leo nilisema kwamba watu wanikumbusha hapa kwenye group, nitashare kuna application moja ambayo mimi naitumia, inanisaidia kurekodi kipato na matumizi ya kila siku on a daily basis. Chochote unachotumia, hata kama umetoa shilingi 500 umempa mtu, hata shilingi 100 unaandika umetoa, hiyo ni matumizi. Kama kipato kipo, kuna pesa imeingia, unaandika hiyo ni kipato. Yani wewe andika tu, unaenda tu unaviorodhesha vile vitu, unaorodhesha, unaorodhesha, mwisho wa mwezi, yani mwishoni ukija kuangalia huku utaona jinsi gani unatumia pesa na utaona wapi pesa nyingi inakwenda. Yani utaona kabisa. Yani hiyo ni application nzuri sana. Kwa YouTube nitaishia chini kwenye description, so endelea kuwepo. Na jambo la pili la kuzingatia unapokuwa kwenye ajira, usitegemee kipato kimoja. Tunaelewa wazi kwamba unapokuwa kwenye ajira maana yake wewe una kipato kimoja, sawa? Kwa hiyo ikiwa umeajiriwa, hakikisha kwamba hautegemei hicho kipato kimoja.
kama njia pekee ya kukupatia pesa, bali jaribu kuwa na vyanzo vingi vya kutengeneza kipato wewe mwenyewe. Na ili kufanya hivyo sasa, ni vyema ukajikita kwenye masuala mbalimbali ya ubunifu, vitu kama ujasiriamali, kufanya biashara mbalimbali. Sawa, kuwa na kipato kimoja ni hali ya hatari sana kwako. Unatakiwa kuwa na vipato vingi, generate vipato vingi ambavyo vitakuwezesha wewe kuishi maisha nje ya ajira yako. Ikiwa hautafanya hivyo, itabaki kwako kuwa hadithi tu ya kutofanikiwa. Utakuwa unatamani kufanya, unatisha kuwa unatamani vitu vingi, pesa ikija mwisho wa mwezi, pesa huwa haitoshi, na mara nyingi pesa ya mshahara unakuta haikutani, yani haikutani mwisho wa mwezi huu na mwisho wa mwezi mwingine, kwamba mshahara umetoka mwezi wa pili ukautumia we, ukaingia mwezi wa tatu bado ule mshahara haujaisha, unaingia mwingine tena. Wow, ingekuwa amazing. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza vyanzo vingi vya pesa ili kuhakikisha maisha ya nje ya ajira yanakwenda vizuri, kwamba unafanya kazi, una yako ajira yako ina kipato fulani, mshahara fulani, still una kitu kingine ambacho kinakuingizia pesa fulani hata kidogo kidogo, lakini kama inaingia kwa kila wakati ina accumulate, inakuwa hela nzuri sana baada ya muda fulani. Kitu cha tatu na cha mwisho, tumia mshahara wako kuanzisha mradi. Katika hili ni kwamba ili uweze kujitengenezea maisha mengine nje ya ajira, kwa hicho kiwango kidogo cha mshahara wako au kikubwa cha mshahara wako unachopata, basi hakikisha unatenga asilimia fulani na kuihifadhi, ambayo utaona wewe kwamba itafaa na haitakuathiri katika matumizi yako ya kila siku, ili baada ya muda hiyo pesa uje uiingize sasa katika biashara fulani, mradi fulani. Sasa ngoja hapa nitoe ufafanuzi fulani kidogo. Kuna mtu mmoja niliwahi kuzungumza hivi akaniambia kwamba bro, mshahara wenyewe mimi napata 200,000 tu rafiki yangu, afu angalia maisha leo yalivyo magumu. Hii 200,000 nitasave kitu gani hapa rafiki yangu? Unajua ukweli ukiitazama 200,000 jinsi ilivyo na maisha yalivyo sasa ni hela ndogo, lakini nikwambie kitu kimoja, pesa siku zote huwa haitoshi. Na that's why unamwona Mo Dewji yuko kazini anachapa mzigo, anapiga kazi. Tungesema ameridhika pesa, si tajiri sana yule Bill Gates. Alikuja hapa ni mwaka jana sijui mwaka huu mwanzoni, alikuja akatotea bilioni ngapi zile? Bilioni 700 sijui na ngapi zile alitoa wakati ule. Tungeweza kusema bwana mbona ana hela nyingi sana, asifanye basi kazi. Kwa hiyo pesa huwa haitoshi. Sasa hebu tuchambue ili kidogo. Na wakati mwingine ni mchezo wote unachezwa kichwani, ni akilini, it's the mindset game. Listen, jifikirie wewe hapa, mara ngapi umeshawahi kuwa una shida, hauna yani hata 5,000, hauna hela kabisa, yani kuna siku umeamka hauna kitu yani kabisa yani. Ukajikuta unaenda kumwambia mtu, bwana rafiki yangu we, naomba niazime hata 2,000 rafiki yangu, niazime hata 5,000, niazime hata 10,000. Sasa hapa tunaichukulia 5,000 ni hela ndogo. Waenda kuiomba shilingi 5,000 kwa mtu na mtu hana hiyo 5,000. Anakuambia bro sina, au 2,000. Watu wengine wanaweza kushuka chini zaidi. Umeenda kuomba 1,000, mtu anakuambia 1,000 sina, unaomba watu 10 hawana 1,000 ya kukupa. Unaona maisha yalivyo? Alafu leo inapita, kesho inapita, siku tatu, siku nne zinapita, haujapata hiyo hela. Lakini wewe haufi, unaishi tu, unaendelea kuishi. Sasa kwa kuwa kuna watu wako uliwacheki, siku ya tano kuna mtu anapata pesa anaamua, hii 10,000 ngoja nimtumie bwana rafiki yangu Ezden aliniambia ana shida kidogo, ngoja ni aliomba 5,000 ngoja nimtumie 10,000. Bwana bro vipi mambo yako yamekaa sawa? Da bwana bado bwana, poa basi 10 hiyo rafiki yangu. Siku ukipata ile 10,000 unaitumia kwa discipline ya hali ya juu, kwa sababu unajua hizi siku nne wewe mwenyewe ndio unajua story ulivyoishi, unajua sisi hatujui umeishije siku nne bila pesa yoyote, umeweza. Leo umepata 10,000 unaiishi nayo vizuri sana, kwa sababu hapo mbele ukiweka mkono hivi unaangalia kwa mbele, hauoni dalili zozote, hausikii harufu ya pesa inakuja, hauoni, hamna dalili yoyote, unaona giza la fedha limetanda. Hii 10,000 waitumia vizuri sana, unaibalance, unakuta 10,000 unaishi nayo tena siku 5 au 6 mbele, yani una balance, unanunua vitu vya muhimu vile, chakula nini, unajikuta unaishi nayo vizuri. Haya, wewe mwenyewe baada ya wiki moja unafanya dili fulani, unapata 200,000 saa 4 asubuhi. 200,000 saa 4 asubuhi, ikifika saa 12 jioni umebakiza shilingi 5,000. Ndio unashtuka, nilikuwa na 200,000 bwana, imebaki 5,000 tu. Umetumia kinoma, umespend, umetoa ofa za kufa mtu, yani umefanya vitu vingi. Sasa hii ni akili au ni nini? Kwamba wewe uliweza kukaa kwanza bila hela kwa siku 4, ukapata 10,000 ukaweza kuishi nayo kwa siku 5 au 6. Leo umepata 200,000 imeisha siku moja. Tusitaniane. Usinitanie ase. Kwa maana hiyo game linachezwa kichwani. It's just ni discipline fulani na hela zako, kwamba hii pesa kama ulivyopata 200,000 ungetumia discipline ya shilingi 10,000 ungesave hela nyingi sana. Okay, nafikiri hapo imeshaeleweka kwamba mtu yote anaweza kusave. Na anaweza kusave vipi sasa? Naomba nitumie formula ya kwenye kitabu kimoja kinaitwa The Richest Man in Babylon. Richest Man in Babylon ambayo kimeandikwa na George Clason, anasema yani alitokea tajiri mmoja huko Babylon, hadi taarifa zikamfikia mfalme kwamba zile gold za pale, yani walikuwa dhahabu za pale kwa mfalme zimepungua, kuna mtu anazo huko nje. Kivipi? Akashangaa huyu ni nani anaweza kuweka zote hizi, yani zaidi ya serikali. Maana kwa mfalme ni kama serikali. Ikabidi Ameaccumulate vipi huyu jamaa? Mfalme akashangaa akasema niitieni huyu mtu. Akaitwa pale. Akauliza, wewe umewezaje kuwa na umeaccumulate hizo gold nyingi sana kushinda sisi hapa na kushinda watu wote hapa? Akamwambia mimi nina kitu kimoja ambacho nafanya, nina formula moja. Kama utataka kusanya watu wengi ambao watawafundisha wengine niwafundishe. Basi wakafanya hivyo. Formula aliyokuja kutoa ni rahisi sana. Akasema 1/10 of what you earn, or on every paycheck that you get, 10% au 1/10, yani 10% of every paycheck that you get is for you to save au is for you to keep. Kwamba 10% ya kipato unachopata, iwe ni ya kwako kwa ajili ya kutunza. Save hiyo pesa 10%. Sasa kwa yule mtu anayepata shilingi 200,000 akasema kwamba ni hela ndogo na hawezi kusave, kwamba wakati mshahara ukiingia na wakati wa kusave ni kwamba sio eti nikalipe kwanza deni, nikatumie sijui nikanunue nini afu itayobaki ndo ni save. No, you won't. Pesa ikiingia, cha kwanza kwenye savings 10%, si ndio? 10% ya shilingi 200,000 ni shilingi 20,000. Kwa hiyo unatoa 20,000 pale waweka. Wewe unapata 100,000 kwa mwezi, weka 10,000 kila mwezi. Yani baada ya muda fulani wewe utakuja kuwa, yani utashangaa. Kwanza ni ngumu mwanzo ukianza kusave inakuwa kama unaona dah, nakata hela yangu. Lakini baada ya muda fulani ukisave kama mwezi, miezi miwili hivi, unaanza kuenjoy kinachoendelea. Unafurahia ni ile game kuona pesa yako ina accumulate, pesa yako inakuwa. Kuna muda utafika inaweza kuja hela ukatia 50%, 70% ukatumia 30%. Kwa hiyo ni kujifunza kuendesha maisha yako kwa 90%, 10 iache ikae sehemu. Then kwa staili hiyo utaweza kutumia mshahara wako kuanzisha mradi, na kwa staili hiyo utaweza kufanya maendeleo mengi sana. Utaweza kujenga, utaweza kuwa na maendeleo yote ambayo wewe unatafsiri kwamba ni maendeleo. Mimi naitwa Ezden, shukrani sana kwa kusikiliza. Naomba darasa la leo lisiwe fupi. Mimi naitwa Ezden, shukrani sana kwa kusikiliza. Naomba darasa la leo lisiwe refu sana. Tafadhali niandikie maoni yako, niandikie kitu gani umejifunza. Naamini pia kuna mengi sana. Sijapenda niende sana, lakini haya matatu naamini ni mambo makubwa sana. Naomba kama lipo lingine tafadhali niongezee. Na pia kama lipo jambo hapa ambalo unaona limekubadilisha leo utaanza kulifuatilia, tafadhali niambie hapo chini, na usiache kushare ujumbe huu kwa mwingine. Tafadhali share link iende kwa mwingine pia wajifunze zaidi. Tuendelee kuwa pamoja. Each one teach one. So go teach somebody. Bye bye.